We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to Gossip Corner YouTube channel. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment and share. Sasa wacha tu gossip kwa YouTube kwa sababu let me tell you Maina, huku nje watu wana go through a lot. Huku nje watu wana go through a lot. Before, hebu tusikize hii video.
Mama, leo watu wapewi pesa, wamezoea. Wametuzoea.
Watu wapige nduru kabisa hivyo, iko sawa.
Madem hapa hivi ndani wanaitisha kila mtu 2800. Wametuzoea.
Okay, hao ni wasichana wa Gulf wenye wanafanya kazi ku Saudi Arabia, makemboi wenzangu. But let me tell you, before ukemboi, kwanza hii ni ya watu wenye wako kwa contract. Kama unajua uko kwa contract, unataka kukemboi ama uko na future kukemboi, usikize hii video, ukae chini usikize, utege masikio yako kabisa, utege masikio yako before utoke nje. Think twice, think twice. Yaani kaa chini na uthink twice. Mimi nashindianga hapo kwa mtandao, nimewaambia kukemboi sahi huku nje si mchezo, si mchezo. Hehe. Sasa siamsikii aje hawa wasichana walienda, kuna msichana mmoja alipelekwa kazi bad location. Bad location akaenda. Sasa hawa watu wakataka waita huyo msichana, akaita mwingine, akaita mwingine, akaita mwingine, akaita mwingine, sijui alifika wasichana wawili ama watatu ama wanne hapo. Sasa imagine wakafungiwa kwa room, wasichana wote wanaitishwa 200, 2500 per head. Nani? 200, 2500 per head. Na omula ni 250. Okay. Sasa wasichana wakafungiwa kule ndani, wasichana wakafungiwa kule ndani. Sasa si ndio mmoja akasema acha apige simu, ndio akapiga simu, ndio Wakenya wanashikananga, Wakenya wakienda kuokoa. Unaona wamefunga gate, wanapiga hiyo gate, wanapiga hiyo gate, wanapiga hiyo nduru, wanaambiwa wapige hiyo nduru, wapige nduru kabisa. Unaona, wacheni niwaambie, sasa njaa iko kila mahali, si ati Kenya peke yake ndio kuna njaa. Everywhere sai anga is angering, njaa imejaa, njaa inauma watu. Sasa dalala anaweza kukwambia dada kemboi, kukemboi hata si shida, easy way, kukemboi ni kitu easy. Lakini sasa ukikemboi uko sure utakuja uingie kazi? Sai watu wenye wako na kazi, wako na kazi ya bad location. Kama huna connection na mtu yoyote basi, hauna connection na mtu yoyote basi, kina kuramba peke yako. You get it? Kina kuramba peke yako. Kwa nini hauna connection yoyote? We mwenyewe uwezi ongea na watu, unaogopa watu kama sisi kutuongelesha, na unakaa kwa nyumba miezi 7, miezi 8, hauna kazi na uko na watoto nyumbani. Sasa shida ni ile mali nakoseanga, uko kwa chama, uko na watoto nyumbani, yani guy, unaweza kushikwa na wazimu na nini, unaweza kushikwa na wazimu sweetie. Yeah. Ndio maana nawaambia before ufanye kitu think twice. Mimi watu wengi wamekuja sana kwa DM yangu, Senje tukemboishe, Senje tufanye nini, Senje tufanye nini, but for me huwa siwakemboishi. Walai Mungu moja, mimi nakwambia tu kutakuwa tricky, kuko hivi na hivi, ama nikusikize na nikuache juu huku nje mahali unaenda dada sio kuzuri. Mimi nasema tu instead ya kukemboi hauna dalala. Sasa wacha nikwambie, dalala wenye wamekuja ni fake. Wale madalala wazuri walienda wali home, na wale wamebaki wazuri ni wachache, wenye wako wengi ni fake. Dalala na kemboi 2 months, msichana na kemboi 2 months ashakuwa dalala, hajui kuhost, hajui Kiarabu, hajui kuangalia location, yani yeye hajui kila kitu, hata kuongea tu Kiarabu na Mwarabu ajui. Yani yeye yuko tu, yuko tu pale. Are you getting me? Are you getting me? Sasa ndio unaona most of wanateseka. 90% ya wasichana huku nje hawafanyi kazi. I'm telling you. Na kama umekemboishwa na umepata kazi mzuri, no matter what, vumilia. Another challenges is msichana amekemboi, Amepelekwa kwa bad location. Ndio naambianga wamama, kweni na kakitu kwa M-Pesa, kweni na kakitu, musikemboi bure. Mwarabu ni mtu anakuanga anageuka anytime. Ni kinyonga. Hawa watu anakuanga vinyonga. Hawa watu ni vinyonga. Mwarabu ni kinyonga. Chei! Hawa watu ni kinyonga nani? Anaweza kukugeukia anytime. Amuke usiku akufukuze. Hauna documents, hauna chochote, uko pale. Alafu nani amekuja kurealize wakati unapatwa shida, ukipigia dalala wako simu hata ashike? Nani amerealize hiyo kitu? Nani amerealize hiyo kitu? Before ukemboi, think twice. Kuna watu wengine wako na njaa, wanakudanganya, wacha nikukemboishe, ushafika, ushalipa rent, ushafanya kila kitu, hiyo yote umefanya, alafu anafika mahali anakugeukia, hakuna kazi, unakaa kwa nyumba, eh? Unakaa kwa nyumba hapo kama yatima, unashindwa utaambia nani? Hmm? Unashindwa utaambia nani? Wako na wababa wao hawakupei off uende nje. Ukipata boyfriend kukuja kukutembelea ni shida. Yani umetoka kwa contract ukiwa prison, tena unarudi nje unawekwa rumande. Chei nani? Hiyo si ni kuumia? Hiyo si ni kuumia? Kama uko kwa contract na unalipwa pesa mzuri, stay stick. 900 is better than uende huku nje ukuje huku nje kikurambe. Wewe uko 200% sure huyo mwarabu wako anakulipa hiyo pesa, hata kulaghai. Uko 200% sure anakupea. Yani hiyo ni sure bet. Yani in short, hawezi kukulaghai. Yani hiyo ni sure bet, completely ni sure bet. Hakuna vile atakukulaghai hizo pesa. You get it? You get it? Lakini unakuja huku nje, unafanya kazi, unanyimwa mshahara. Before ukembe, uliza watu wenye wako nje wanapitia changamoto gani. Usinione kwanza mtu kama mimi nakuja hapa na cheka cheka, changamoto napitia ni mingi. Challenges ni mingi. So inatakana unakuwa keen, yani unakuwa keen. Sasa unaona hao wameenda wamekusanya Wakenya wote. Alafu one thing napendea Wakenya, wanakuanga na umoja. Wakenya wanakuanga na umoja. Unaona, wanakuanga na umoja. So hali ndio hivyo. Before ukemboi, think twice. Uto pesa zako tenye umesave, ni heri urudi nyumbani ufungue biashara. Lakini ukisema ukemboi, kinakuramba. Kikisha kuramba, alafu sasa umekaa kwa nyumba 3 months, 4 months, hauna kazi na umekemboi, tena utarudi deportation, urudi nyumbani na ungekuwa uko pale kwa contract. Alafu remember, sahii Waarabu wa saa hii wanatesa watu. Ukiwa kwa contract, Mwarabu anakushika bure na kuweka deportation bure. Yaani saa hii, in short, saa hii Saudi Arabia kumechange. Hii sio Saudi Arabia yenye tulikujanga mwanzo mwanzo, eh? Watu tumekuja 2021, watu wa kutoka 2018, 2019, 2020, sisi wenye tumekuja 2022, Saudi Arabia imekuwa mzuri, but saa hii chei. Anyway, sina lawyer. Like, comment and share. Kumbuka kushare watu wengine wenye wako kwa contract wasikize. Thank you very much.